Siku yenyu imefika maumbwa, mmetunyanyasa sana.
Anakuja na huo uchwani wetu huko Homa Bay County hadi Central Police Station, itakuwaje? Hawezekani, haiwezekani. Hii serikali ni wauaji.
Vijana wakomboka.
Ladies and gentlemen, welcome to HKTV. And today we're gonna look at what is popping at Nairobi CBD. Guys, kumekuwa kumoto, kumekuwa kumoto, kumekuwa wiki ya mapambano, wiki ya mambo mengi, wiki ya maandamano, wiki ya wanaharakati. Welcome. And before we start our videos, guys, remember to subscribe, remember to like our videos, share our videos so that we're gonna move together. Na hapo nitakuwa na wasalute sana ma followers, ma fans, ma subscribers. Leo hatutawaangusha na tunataka tuingie Nairobi CBD tuangalie kulikoni, kwa sababu mambo mingi imehappen, mambo mingi imehappen ikiwemo maandamano ya Gen Z. Tuangalie wafanyabiashara wamepitia yapi katikati mwa Nairobi, kitu yenye ilianza kama mzaha, kitu yenye ilianza kama utani baada ya polisi kumwendea kijana ambaye alikuwa ndio ameingia katika ukufunzi, alikuwa mwalimu wa shule ya sekondari. Jamaa alichukuliwa kwao na akauliwa, and we gonna look at the consequences, we gonna look hiyo kitu imeleta all political groups together and all of them wanajaribu kucondemn hiyo kitu. Madhe, kitu yenye ili happen ni mbaya sana msana, madwaje kuchemka, maneno imeenda mbaya sana, and I think this is the time that the police wanaanza kujifunza, police wanaanza ku regret because the promoters are the one that are wamewageukia, they are eating them. And imekuwa vile tu niliwaambia kwa video hapa awali that hawa say especially politicians wanatumia wasee, wanaenda wanapiga hizi shughuli kwa niaba yao, but wanarudi wanawaruka life life. So it's time kama wewe uko in uniform man, kama uko in service, jaribu sana uangalie kitu yenye haitakuletea shida, eh? Juu hawa wasee wanawatumia then they dump you. Nimeona kesi ile ya 207 ya mtoto Pendo imeanza juzi, I think it was last month, and wale wasee wenye walifanya ile kitu, some of them wali retire. Man, unatolewa kwako, unaambiwa wewe siku fulani ukiwa job ulifanya ile kitu, na hiyo kitu imekasirisha sana watu, wasee wametokelezea streets. So tunaangazia yale ambayo yalitokea katika streets is not something good. Gari za wenyewe zilichomwa, some peoples walipoteza biashara zao hiyo siku, watu hawakufanya shughuli in the name of kuleta police wakuwe responsible. The way just people are condemning Langat, Langat inafaa ashikwe, inafaa afanyiwe nini, but kama kawaida mnyonge kupata haki kwa mwenye uwezo ni kupenda kwake. Mnyonge kupata haki mbele ya mdozi kwa makosa ambayo mdozi amemkosea ni kupenda kwa mdozi, na hicho ndio kitu yenye inaendelea saa hii as people wanaendelea kuchant, as Kenyans wanaendelea kuchant Langat must go, but ye mwenyewe hawezi jishika and the guy feels is above the law. So sherehe ndo hii imemrudia, alikuwa amebakisha 2 months apandishwe akuwe donga ya hizo group zote za Masande, But man, kimeumana. Kimeumana, yani ukiangalia the way situation inaendelea CBD ni kunoma. And tumekuwa na some allegations that walikuwa captured hapo karibu, the likes of kina Gaucho. But I don't know why nimeanza kuhate huyu msee. Gaucho ni mtu mkubwa, but whatever he talks, mi ananikachia. Juu shida ya Kenya, it's not all about tribe. Huh? The problem that tuko nayo saa hii, we should look at, inafaa tuiangalie in different perspectives. Your tribe being in power ama mtu wenu kuwa in power ni something that will never ever help you. Because pale penye unaenda kwa duka, hakuna siku utaulizwa wewe ni wa wapi, wewe ni atupunguziwe rada, hakuna. So madhai hiyo kitu imeniuma sana, imeniuma sana, na hope wase wataendelea kuimprove, wase wataendelea kufanya nini? Kufollow the law. Manjege, hii time man, msijichafulie. Angalia rada, umeng'ang'ana ndio ukapata hiyo shughuli, so usikubali iende tu hivyo hivyo. For our followers, na wasalute na muendelee kusubscribe, tufike 7K, tufike 7K, na nitaendelea kushukuru sana siku zote.